Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oya, hivi unafahamu sasa hivi kumekuwa na kama kaustaarabu kama kautaratibu, sio kaustaarabu, kautaratibu ka mastaa wa zamani kurudi kwa kasi kwenye game ya Bongo Flava. Of course tunajua sasa hivi kuna tamasha ambayo inakuja la Legend Festival ambayo itafanyika Chang'ombe pale. So big team sana kwa wote ambao wamehusika kuwakusanya hawa watu waweze kuwa sehemu moja na maisha pia endelee kufanya. Moja ya artist ambayo amefanya vizuri sana na wanazidi kufanya vizuri sana kutoka kwenye kundi la East Coast Team mpaka sasa hivi, of course anafanya vizuri sana, anaitwa AY. AY unajua kabisa sasa hivi amekuwa na ngoma kadhaa ambazo zilikuwa zikifanya vizuri na ni miongoni mwa artist ambao tunafahamu kabisa wana track zao nyingi ambazo zinafanya vizuri, na mpaka sasa hivi amekuja na track yake moja inaitwa Master, yuko na Juma Kasim Kiroboto Nature, miongoni mwa makoras kila ambao ni wakali sana since day uno mpaka Vodisa Round. Nature anafanya vizuri sana, lakini pia Nature bana ni miongoni mwa washikaji ambao walikuwa wanatokea TMK, baadaye kaja kwa TMK Harisi for this round, maandishi matatu TMK, iko yeye Temba, Kihara Mura na washikaji wengine au vibana. Kumbuka hao wote ni washikaji ambao walikuwa wapatani zamani, unajua East Coast Team na TMK walikuwa ni watu ambao always walikuwa wapatani. Mimi nakumbusha tu story na kurudisha nyuma kidogo before ya kupatia story, lakini AY amekuwa ni miongoni mwa artist ambao wamekuwa kwanza kufanya collaboration nje. Kama ulikuwa ufahamu hilo, AY ashafanya kazi na Sha Kingston kutoka Jamaica. AY asha kushindanisha tuzo akiwa yeye Jiga, of course kwa tuzo za BET muda mrefu kidogo. AY pia asha kufanya kazi na P Square, of course, yeah. AY pia asha kufanya kazi na washikaji wengi Weasel na Radio, of course, Mowzey Radio, lakini pia AY asha kufanya kazi na Miss Trinity. AY asha kufanya kazi na washikaji wengi kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini AY ni mshikaji pekee ambaye pia kaoa nje ya mipaka ya Tanzania kutokea pa Rwanda. For this round, baada ya track yake ya Master kufanya vizuri zaidi, AY anakuja na mkwaju mwingine. Inawezekana mwaka huu AY akaja na mikwaju mingi sana. Tuliona yuko studio anafanya vizuri. SOG wana track inaitwa Kipofu, AY yupo humo, AY Buff G pamoja na Snare, lakini pia tulimuona AY FA wakiwa studio pia. Inawezekana kuna mkwaju mwingine ambao unakuja. For this round AY ameshare story kupitia ukurasa wake wa Instagram akituambia kuna mkwaju ambao unakuja na Ben wa Sauti Sol au vibana. Ni miongoni mwa ngoma tunasikiliza kwa karibu zaidi kama AY atatoka na ngoma ya mshikaji kutoka kundi za Sauti Sol. Of course tumeona vile ambavyo AY mpaka sasa hivi yuko na track nyingi sana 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 sana, lakini hii ni kali zaidi. Hebu tusikilize kile ambacho kitafanyika kupitia ukurasa wa Instagram wa Twitter. Ametweet akisema AY featuring Ben Sauti Sol. Of course it's left, ukaona vile ambavyo AY yuko moto sana kwa mwaka 2022 tangia uanze. Tuzo zimekuja kuamsha watu, mirabaha imekuja kuamsha watu. Wacha tuone nini kitatokea. AY Tanzania featuring Ben, moja ya ngoma kali sana ambayo itakuja baadaye. Ndio kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.